Naam, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe ni 3 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba ndoa ya Dr. Mwaka ilivyomng'oa Alhadi. Hiyo ni nafasi yake ya shehe wa mkoa wa Dar es Salaam yameweza kuteuliwa na mtu mwingine baada ya kukuta neno sakata la kukataa kutoa taraka ya ndoa ya Dr. Mwaka baada ya bibie kuomba hiyo taraka. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 baada ya shehe mkuu huyu wa Dar es Salaam kutolewa katika cheo chake na kuwekwa shehe mwingine. Huku nako Zitto aanzisha msako ni kuhusu sekeseke la plea bargaining, awataka jaji mkuu na jaji Biswaro wajiuzuru nafasi zao, hivyo aeleza sababu za hatua hiyo, huku kauli ya Samia ikizua gumzo. Okay, hiyo ni Zitto aanzisha msako. Okay, huku nako Lissu wasema maridhiano haya hayatuzuii kumkosoa rais. Huyo ni Tundu Lissu wasema maridhiano haya hayatuzuii kumkosoa rais. Okay, naam, hapa nasema kwamba ndizi za mjane zaibua mjadala. Ni vipi? Kisa hicho nacho tutakipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Hapa nasema ofisa misitu mgambo wafariki wakipambana na wafugaji. Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 5 kuhusu hiyo maofisa misitu na mgambo baada ya kuweza kupambana wakipambana na wafugaji. Okay, hapa nasema kwamba mnyukano wa wabunge na mawaziri watikisa. Okay, na Nipashe Mwanga wa Jamii ndo gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu hapa inatujuza kwamba Msamaria wa kichanga cha jalalani apokwa baada ya mwaka. Okay, na hapa sema Zitto ataka jaji mkuu na DPP wajiuzuru, na wafugaji waua kikatili ofisa misitu na mgambo. Okay, na taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naam, Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba PSG yamaliza hofu kukosekana kwa Mbappe, huku nako Simba Sports Club versus Singida Big Star, vita ya wakongwe. Makocha watamba kukamilisha hesabu, kocha mpya Stars anukia. Okay, napendeza. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na lenyewe katika kurasa zake za mbele hapa tukilinyumbua linatujuza kwamba Samia apongezwa tathmini haki za wananchi. Okay. Aha, naam, hapa sema kwamba viboko shuleni moto bungeni. Nao wafugaji waua ofisa maliasili na migambo wawili. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa sema Sheikh Alhadi ang'olewa kule jijini Dar es Salaam. Hiyo ni baraza la usalama la hiyo ni baraza kuu la Waislamu la Tanzania BAKATA limeweza kumtengua uteuzi wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum. Okay, nam hapa napo Dr. Mwigulu apangua hoja fedha nje ya bajeti. Taarifa pia utaipata kwa ukurasa wa 3 kuhusu Dr. Mwigulu apangua hoja fedha nje ya bajeti. Habari Leo tukiuza nyuma upande wa michezo hapa linatujuza kwamba puto la anza kumsaidia Msechu. Okay, Simba Singida Big Star kazi ipo nayo, Namungo yaifuata Dar es Salaam Yanga African kwa tahadhari. Okay, na Uhuru Vijijini ndio gazeti ambalo hapa mezani lenyewe katika habari kuu natujuza kwamba jela maisha kwa Kurawiti mtoto. Tefeno pia utaipata ukurasa wa 18 wa gazeti lako hili hili la Uhuru. Pia miaka 46 CCM yatajwa ni matokeo ya umoja wa kitaifa. Kunako baba mdogo au aua watoto kwa kuwakata mapanga. Ni wapi? Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 gazeti lako hili hili la Uhuru vijijini. Hapa sema Majaliwa naye aonya ukatili mashuleni. Amesema serikali haitofumbia macho wala kukabiliana na aina hiyo ya adhabu kali, na kwamba tayari imechukua hatua za kinidhamu kwa wahusika. Okay, inapendeza. Hapa nasema kwamba Manyara na Dodoma ni vinara kwa ukeketaji. Huyo ni waziri wa maendeleo jamii na jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema vitendo vya ukeketaji vimeendelea kukithiri nchini, hapo ambapo ameweza kutaja mikoa mitano ya Manyara, Dodoma, Mara, Singida na Arusha kuongoza kwa vitendo hivyo. Okay, na hivyo nao kiundani zaidi tutaipata katika kurasa wa 3. Okay, huko anasema kwamba Chongolo awahakikishia Morogoro umeme wa uhakika. Kumbuka huyo ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameweza kuhakikishia wananchi wa wilaya za Ulanga, Malinyi na Kilombero kwa kuwa ifikapo Aprili 2 mwaka huu tatizo la kukatika umeme katika wilaya hizo litakuwa limemalizika. Okay, napendeza. Kunako KMKM yaagizwa kuongeza kasi kudhibiti magendo baharini. Okay, Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba Ten Hag achimba mkwara. Huyu ni kocha wa Manchester United Erik Ten Hag amesema kushinda mechi ya nusu fainali haiwasaidii wachezaji wake, wanatakiwa kupambana ili kutoa ubingwa wa kombe la ligi kwa kuifunga Newcastle mechi itakayopigwa Februari tarehe 26 mwaka huu katika uwanja wa Wembley. Okay, bao 1-1 matokeo iliyopata Simba dhidi ya Singida Big Star katika mechi ya ligi kuu bara mzunguko wa kwanza. Hivyo Simba Sports Club versus Singida Big Star ni mechi ya kibabe hii leo, kama unavyoona hapo katika habari picha, tukiona hao ni wachezaji wakiwa katika mazoezi. Hapo tunaona ni Francis Chota Chama, hao ni wachezaji wa Simba wakiwa katika mazoezi, bila kusahau Yanga nayo kuiangukia Sports Pesa. Okay, kuiangukia Sports Pesa. Okay, hiyo ni timu ya Dar es Salaam Yanga African. Majira ndilo gazeti ambalo hapa mezani kama unavyoliona katika habari kuu hapa linaanza kutujuza kwamba Afrika kushirikiana kutokomeza ukimwi 2030. Okay, inapendeza. Naye Papa akutana na wahanga wa vita kule Kongo. Stefano pia kiundani tutaipata katika ukurasa wa 19 kuhusu ziara zake Papa Francis katika nchi za hapa Afrika. Okay, kunako wanasema biashara ya kaboni kuingiza trilioni 1 na Zitto awavaa Profesa Juma na Jaji Muganda ni kuhusu sakata la plea bargain, ashauri wajiuzuru akidai yaliyofanyika wao ndiyo waliokuwa wasimamizi eneo hilo. Okay, naye waziri Dr. Mwigulu Mpina ngoma ni nzito. Okay, napendeza. Majira tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Simba Sports Club versus Singida ni mechi ya kisasi leo kwa Mkapa. Robertino tutashambulia mwanzo mwisho. Okay, hiyo ni kauli mbiu yake Robertino. Naam.
Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Majaliwa akemea uvujishwaji video za uzalishaji wanafunzi mashuleni. Okay, naam, hapa nasema MNEC Hamudi Samia amegusa kila sekta kuwainua wanyonge, asema miradi ya SGL, JNHPP, afya, elimu na miundombinu ya barabara ina lengo la kuwainua wananchi, hivyo awataka wakina mama kusimamia imara kumuunga mkono Rais Samia na kuhakikisha anashinda kwa kishindo uchaguzi mkuu mwaka 2025. Hivyo achangia shilingi milioni 10 na matofali 1000 katika kuleta hamasa ujenzi wa nyumba za watumishi wa UWT mkoa wa Pwani. Okay, hiyo ni MNEC Hamudi. Okay, naam, hapa nasema kwamba Zitto awataka wanaoshutumiwa sakata la Plea Bargain kujiuzuru. Naye mhandisi Seifu atoa maagizo kwa meneja wa TARURA nchini, hawahimiza kufanya ukaguzi wa miundombinu wa miradi hasa kipindi hiki cha mvua ili kuwawezesha wananchi kufanya shughuli zao za usafiri na usafirishaji kwa urahisi. Okay, naam, tugeuze nyuma gazeti lako la Wamachinga upande wa michezo na tujuza kwamba jezi mpya za Yanga Sports Club zavunja rekodi ya mauzo ndani kwa siku tatu tu. Okay, nayo Simba Sports Club kuumana na Singida Big Star hii leo. Hapa katika habari picha tunamwona huyo ni Saido Hajigamba kumfikia Mayele upachikaji mabao. Huyo ni Saido Ntibazonkiza ameweza kujimwamba fai mbele ya huyo nguli Mayele kuwa ataweza kumfikia Mayele katika upachikaji wa mabao. Okay, Jamvi la Habari gazeti lako hili siku hii ya leo ya Ijumaa ikiwa tarehe ni 3 mwezi wa pili mwaka ni 2023, katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba siku ya ardhi oevu duniani hatari kubwa. Hapa katika habari picha inasema ardhi oevu yazidi kupotea duniani, Tanzania yazidi kuathirika zaidi. Katika shughuli za binadamu zatajwa uharibifu wa maeneo ya ardhi oevu. Watu bilioni 1 duniani hutegemea ardhi oevu, hivyo MECIRA yatangaza kuja na operation kabambe kuokoa ardhi oevu nchini. Okay, naam, ardhi oevu. Okay, naam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio naro hapa mezani kama unavyoliona katika habari kuu tukilinyambua hapa linatujuza kwamba TPL siku ya Ijumaa leo ni Tanzania Prison versus Mtibwa ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili saa 10 pale katika viwanja vya Sokoine. Okay, naam, hiyo ni Tanzania Prison versus Mtibwa. Okay, naam. Hapa nasema naye Matola Mjanja ashtukia jambo. Okay, ni lipi? Robertino aanza na sura mpya, Prijim ang'aka arudi harudi makosa. Okay, katika ligi kuu bara ni Simba versus Singida Big Star leo Ijumaa katika uwanja wa kwa Mkapa. Okay, naye Jesus asema bado kidogo. Ni Jesus katika tetesi za mastaa barani Ulaya, ni Jesus asema bado kidogo. Okay, tukirudi Bongo, Dar es Salaam, Yanga African yamfuata Mwarabu Kishua, Nabi awapa mbinu Mayele naye Bangala. Okay, bila kusahau katika ligi kuu bara Yanga versus Namungo kesho siku ya Jumamosi katika uwanja wa kwa Mkapa pale utaweza kushuhudia hawa manguli wawili wakiweza kunyukana. Basi hayo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Ijumaa ikiwa tarehe 3 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023. Unapenda kuweza kukaribisha Kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kupata vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.